Join us as we take you on a journey of Yohana, a driving school instructor that owns a driving school.
Mimi ni mwalimu, naipenda sana kazi yangu. Wanasema ni kipaji, manake kuna ualimu na kuna wito, alafu kuna kipaji. Mimi nahisi labda nina kipaji.
As a driving instructor, his duties often extend outside of his office.
Mara nyingi mimi na deal sana na kufundisha asubuhi mpaka jioni saa 12. Wanafunzi wa siku ya kwanza ambao tunafundisha, kama mtu anataka kujifunza gari kwa mara ya kwanza kabisa, hatua ya kwanza ni kujifunza jinsi ya kuondoa gari, ambapo tunasema kuna vitu vitano vya kuondoa gari. Kitu cha kwanza tunaita kuna usukani, alafu kitu cha pili tunaita kuna clutch, kitu cha tatu tunaita kuna brake, kitu cha nne tunaita accelerator, kitu cha tano tunaita gear. Sasa huwezi kuanza kuendesha gari bila kujua mfumo wa kwanza unaoenda kuutumia kabla hujaingia kwenye nini? Kwenye gari.
Modern day driving has changed a lot, especially with the invention of automatic cars. Some would say such a change is for the better. But Yohana disagrees with such a notion. He believes the increase in automatic vehicles in the country have actually inadvertently incentivized driving malpractices.
Sasa hivi jinsi ilivyo, mtu ana uwezo wa kununua gari yake, akanunua automatiki, akatafuta eneo au dereva tu akamwelekeza, kwa sababu ni gari rahisi. Na hiyo anavyoichukulia kuwa ni gari rahisi ni hatari kwake, kwa sababu watu wengi sasa wanaona kama vile anaendesha tu inaenda yenyewe, lakini ndo ajali ndo nyingi kuliko gari hizi ambazo zinatumika kwenye manyo. Huwezi kuendesha gari kabla hujajua kama gari yako iko kwenye gia au iko free. Maana yake kutoka namba 1 na namba 2, namba 3 na namba 4, namba 5 na reverse, katikati hapa lazima ile gia uiangalie kama iko kwenye gia au iko free. Kwa maana hiyo basi, ukishahakikisha gari lako liko free, maana yake unaruhusiwa kuwasha nini? Gari. Yeah. Clutch ni kwa ajili ya kuondoa gari, brake ni kwa sababu ya kusimama, accelerator kwa ajili ya kuondoka. Hiyo ni hatua ya kwanza. Unawasha gari, alafu hatua ya pili lazima uangalie kama mguu wako wa kwanza utakuwa unaenda kwenye nini? Unaenda kwenye clutch. Kwa hiyo sasa kanyaga clutch mpaka mwisho, alafu sasa utakuja, kwa sababu tulikuwa tuko kwenye free. Kwa hiyo ukisema namba 1 ina maana utabana kushoto kwangu utapeleka juu. Na tukisema namba 2 maana yake utabana kwangu chini, na tukisema namba 3 utapandisha juu, tukisema namba 4 unaishusha chini. Lakini kwa leo sasa tutatumia gia hizi mbili, moja kwa ajili ya kuondoka tu na kuongeza mafuta kidogo, tutaweka gia namba 2. Mwalimu anapokuambia anza kuondoka, maana yake utaanza kuachia clutch kidogo, wakati huo huo unagusa mafuta kidogo kidogo, then wakati mguu unatoka kwenye clutch na mguu wa mafuta unaingia kidogo kidogo, ndipo una uwezo wa kuondoa gari lako taratibu taratibu. Sasa hapa tunataka kuondoka, angalia kushoto kwako kama kuna gari inaweza ikatoka nyuma yako, na uwashe indicator kushoto, kwa maana yake tunataka kuingia. Sasa mguu usiondoe haraka haraka, hakikisha mguu unatoa taratibu, clutch kule unaachia clutch taratibu, brake unatoa taratibu taratibu. Kwanza usalama, taratibu taratibu, ukiachia kidogo. Haya, sasa tunasemaje? Gari likianza kutembea hauwezi kutembea na namba 1 kwa sababu tunasema namba 1 ni ndogo. Kwa nini namba 1 ni ndogo? Ili ujue unatakiwa ubadilishe gia, maanake kuna mzunguko wa namba 1 ambao ni mdogo, na zeni kuna mzunguko mkubwa ambao ni wa engine, huwa hauna formula. Kwa hiyo mwalimu anapokuambia sasa tunahitaji kubadilisha gia, maana yake utaongeza mafuta kwanza, then utaachia mafuta, utakanyaga clutch mpaka mwisho, then utaweka gia namba 2. Maana yake sasa ulipoweka namba 1 juu kushoto kwa mwalimu, utaishusha gia moja kwa moja chini, kutoka kushoto huko huko kwa mwalimu utaifikisha chini, mzunguko hapo utaongezeka, ndio tunasema gia imeingia gia namba 2. Macho yanatakiwa yaende mita 100 kule, sio chini hapo. Macho yaende kule mbali. Sasa kinachoendelea, ili tuweke gia namba 2, maana yake toa mguu kabisa kwenye clutch. Ongeza mafuta kiasi kidogo. Tena, tena, tena. Haya, achia mafuta, kanyaga clutch haraka. Weka namba 2 kwangu kushoto. Haya, achia clutch taratibu. Toa mguu kwenye clutch. Umeona gari limeongeza nini?
Mzunguko. Kwa hiyo gari limekuwa jepesi hapo, unaona tofauti na ile namba 1 na hii namba 2. Kwa hiyo namba 1 sasa hivi gari limefanyaje? Limechanganya. Namba 1 ndio inakuwa gia ya kuondokea, namba 2 gari inaongeza mzunguko kidogo. Maanake tukisema namba 3 tena gari inaongeza mzunguko zaidi. Tukisema namba 4 gari inaongeza tena mzunguko zaidi. Tukisema namba 5 maanake gari ina uwezo wa kukimbia mpaka ikafika kuanzia kwenye 80 au 100 na kuendelea. Lakini kuanzia spidi namba 1 hasa haiwezi kuzidi zaidi ya 20 au 10. Maana yake hata ukanyage mafuta vipi, gari haliwezi kukimbia kwa sababu mzunguko wa kwenye injini ni mkubwa, mzunguko wa kwenye gearbox ni mdogo, na gari haiwezi kuvuta kwa sababu mzunguko ni mdogo na mzunguko kwenye injini ni mkubwa. Kwa hiyo kwa hapa sasa hatuwezi kukufundisha gia nyingine kwa sababu wewe ndo unaanza. Hatuwezi kukufundisha mpaka gia namba 5, namba 6, maana yake sasa wewe utakuwa ushachanganya sasa. Nikikwambia kabisa ili tusimame, maana yake unakanyaga clutch, unarudi namba 1 na unakanyaga breki mpaka mwisho. Kwa hiyo zoezi letu la kuondoa gari kwa leo litakuwa tayari limefikia hapo. Una uwezo wa kuondoa gari na una uwezo wa kusimama.
Mr. Yohana reveals his family life and how he finds his work-life balance.
Kitu kingine, familia yangu Jumapili na yenyewe inakuja hapa ofisini. Mara nyingi sisi hatuna mazingira ya kwenda sehemu, tunakaa hapa kama ni kuwanunulia chakula au ni chips au ni nini, wanakaa hapa wanakula, na wakati huo huo tunaendelea kupokea wateja wanaotaka kuja Jumatatu. Kwa hiyo tunaendelea kupokea wanafunzi kila siku. Kwa hiyo sisi kazi yetu ni kupokea wanafunzi kila siku. Kwa hiyo tunashinda hapa mpaka saa 12. Lakini pia huwa na uwezo wa kuwahi nyumbani. Saa nyingine saa 12 kama sina kazi naenda nyumbani, niko na watoto wangu na enjoy nao. Wengine ni wadogo kwa sababu na watoto wengi wadogo, kwa hiyo namsaidia mama yao kwa sababu anachoka. Maanake ukishakuwa na watoto watano wote wadogo, kwa hiyo changamoto inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo naenda pale na deal na watoto wangu, kama tunakaa jikoni, tutakaa jikoni, tutaenda sebuleni, tutaangalia movie. Wanapenda kuangalia sana katuni, wanaangalia katuni. Then wako free. Wanasema watu wengi huwa wanakimbiza hela kujenga nyumba. Mimi na mwaka wa 4 nilikuwa sina umeme, na huu mwaka wa kwanza huu ndo nimeweka umeme. Kwa nini nimeweka umeme? Nilichukua gari milioni 18 nikaanza kulipa mkopo miaka miwili, manake ile hela ikawa haitoshi kuweka umeme wala kuweka tiles wala kuweka mlango. Kwa nini nipo hivyo? Nilichagua kwanza katika maisha niwe na ofisi. Ofisi yangu ndo kila kitu, manake nimejinyima nyumbani kwangu, nikatoa kwanza ofisi yangu, nikaiweka ofisi mbele kuliko kitu chochote.
Kids may eventually see the outcome that you envisioned. Yohana shares how he balances his household, his kids, and his work.
Morogoro huko tumechagua shule ya bei rahisi ili niweze kumudu ofisi yangu na niweze kumudu watoto wangu wasome, lakini pia hata pakukaa pia na wenyewe wakae vizuri. Lakini japokuwa nimewanyima pakukaa kwa sababu ya kutengeneza kwanza, nitengeneze maisha ya baadaye, ofisi iwe vizuri, masuala ya nyumbani nimeyaweka kwanza, kwa baadaye mambo yatakaa vizuri.
Caring for loved ones is a predicament, trade-offs that you would have to make for an outcome that you envision for your loved ones. This is Beyond the Narrative.
Watch Capital Television on our social media platform on YouTube, Capital Television Tanzania, Facebook, Capital Television Tanzania, Instagram, Capital TV underscore TZ, on mainstream decoder, Digitech decoder, channel number 1103. Capital Television, your channel of choice.